Tumeamua sisi kama serikali kupitia Wizara ya Maji kwamba wananchi wetu wengi iwezekanavyo kwa kanda hii wapate maji yao kupitia Ziwa Victoria. Hatukukubaliana na ule mkataba wa mwaka 1929 ambao uliwapa wenzetu wa Egypt uhalali wa kutumia maji yanayopita katika mto Nile. Na tumekubaliana na nchi zetu 11, kuna utaratibu tumeweka vizuri kwa hata haya maji ambayo tunayachukua, tumekubaliana vizuri na wenzetu kwamba tutayatumia maadamu hatusababishi madhara. Na sisi kwa kweli kwa Tanzania, pamoja na kwamba Ziwa Victoria linapita katika nchi yetu kwa kiasi kubwa asilimia 51, ndio ambao tunatumia maji kidogo kuliko wenzetu wa Kenya na Uganda. Mpaka dakika hii tunatumia maji haya, walinipigia hesabu siku moja wataalamu wangu, 0.0.011. Kwa hivyo maji ambayo tunayachota Ziwa Victoria ni kama kuchota maji kwenye kijiko, kwenye pipa, hamna kitu. Lile ziwa liko salama na maji ambayo tunayachukua ni kidogo sana. Hilo limeeleweka kwa wenzetu wote, na ndio maana tunaendelea kutekeleza miradi. Kwa sasa huu mradi ambao tunaosaini leo ni mradi wa 18 katika kanda ya Ziwa Victoria. Tuna miradi mitano mikubwa katika mkoa wa Shinyanga na Tabora. Tuna miradi mikubwa 8 Mwanza, tuna mradi mmoja mkubwa Kagera, tuna mradi minne hapa katika mkoa wa Mara. Hii ni miradi mikubwa. Jumla yote shilingi bilioni 850. Huu utakao saini mkataba leo tutafikisha shilingi bilioni 850 zinazokwenda katika sekta ya maji kanda ya ziwa peke yake. Na mwezi wa pili mwakani, sasa hivi tumeanza mkataba mwingine tumesaini, maji tutapeleka katika mkoa wa Simiyu, wilaya za Meatu, Maswa, Bariadi. Mradi mwingine ambao utakula shilingi bilioni 400. Kwa hivyo jumla tunazungumzia trilioni 1.3. Sasa watu wengine niliposema mwaka jana, mwaka kesho kwenye kampeni, kazi ya Mheshimiwa Rais katika nchi hii ni kupunga mkono na kuwasalimia wananchi, wakanuna. Sasa shilingi trilioni 1.3 katika kanda ya ziwa peke yake, unataka wasimpe kura wampe nani? Are you serious? Kwa hili halina ubishi, lipo wazi kabisa. Kwa hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameamua serikali yake ni ya matokeo, sio michakato. Na ndio maana nilikuwa naongea na chief alipopita pale Butiama akasema kwamba waziri wa maji nitakayemteua akishindwa kuleta maji hapa atageuka nini? Maji. Na mimi maanake waziri akigeuka maji mimi nageuka kuwa kinyeo. Sasa nikasema hapana, waziri wangu hawezi kugeuka maji, kwa sababu akigeuka maji mimi ndo nitakayenywewa kwenye kinywewe. Ndio maana tumepambana kuhakikisha kwamba mradi huu tunautekeleza. Ndio maana tupo hapa leo, na washukuru sana viongozi wangu kwa kutuongoza vizuri, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kutupa uongozi wake.